Mfumo wa serikali zote mbili ya Zanzibar na Muungano wanaungana katika baadhi ya vitengo vingi vya elimu. Kwa hiyo katika moja ya mifumo ya elimu, mfumo mmoja ambao tumeona tuutambulishe ni mfumo wa upande wa masomo ya biashara, ambapo mwanafunzi alimaliza mwenye pasi 2 D kuanzia D2, yeye ana uwezo wa kuendelea na masomo ikiwa atapendelea kusoma masomo ya biashara katika mfumo wa maisha yake. Kwa hiyo kwa D2 anajiunga katika kozi inaitwa kifupi chake BOA, Business Operations Assistant. Hii kilugha yetu ya haraka ya kinyumbani tunasema ni elimu ya msingi ya masomo ya biashara, ndio lugha ya haraka ya kufahamu. Kwa hiyo yanamfanya mwanafunzi apande kiwango, kwa kuwa hakuwa na D4 zinazomfanya ajiunge moja kwa moja kwenye certificate ya biashara. Kupitia VETA wameweka mfumo huo kwamba mwanafunzi atasoma kozi hii akiwa anaanzia na D2 kwa miaka miwili. Akimaliza yeye anakuwa ana sifa ima ya kuanza certificate katika business yenyewe, au kuna baadhi ya course nyingine za business ana uwezo wa kuanza diploma. Kwa hiyo mawili, ima kuna course nyingine zitamtaka aanze certificate au course nyingine zitamtaka ana uwezo wa kuendelea diploma moja kwa moja. Faida yake ni nini? Si kwamba mtoto aliyepata D2 hakuwa na uwezo wa kupata zaidi ya hizo. Huenda aliumwa kipindi kile cha karibu na mtihani, huenda kuna lolote lilitokezea na matokeo yake mtihani anakuja kufanya anapata D2, lakini ana imani na uwezo wake. Kwa hiyo D2 akishajiunga anaendelea na masomo, akimaliza cheti chake cha BOA anaendelea na ngazi nyingine ya diploma. Maana yake anathibitishia jamii D zangu mbili zilikuwa za bahati mbaya. Mwingine ni huyu wa walimu wa cheti cha maandalizi au diploma ya primary. Kwa maana cheti cha maandalizi anatakiwa awe na D4. Lakini muambie wenzenu sasa hivi kidogo kuna jambo ambalo ndio lipo, hatujui itakuwaje mwisho wake. Mara nyingi kwenye kozi nyingi pasi ya dini huwa haiekewi kigezo katika vyuo vingi sana. Sasa inaleta mkingamo hata mtoto akiwa na D4 na ya 4 yenyewe niyo ya dini. Kwa hizi ni fursa tulizoona zipo, na Pemba vyuo ni vichache. Kwa hiyo uwepo wa chuo cha SAMAEL upande wa watu wa kusini ni sehemu nyingine ya kuongeza fursa. Badala ya mwanafunzi ilikuwa atoke kwenda kusomea ualimu Wete au waende Micheweni, safari na kuwa ndefu, kupanga mazingira ya huku na kule. Leo sisi tuna fursa hiyo. Lakini chengine, sisi sio tunatangaza tu fursa hiyo kwenu, kuna wenzetu tayari wako darasani. Wanafunzi wa ualimu wa cheti cha maandalizi sasa hivi wako kwenye mafunzo ya vitendo tunaita teaching practice, wako skuli mbalimbali. Tuna wanafunzi 25, alhamdulillah, si kidogo. Wako skuli mbalimbali kwa ajili ya mafunzo, lakini walikuwa darasani, wameanza tangu mwezi wa 5 mwaka jana. Lakini pia tuna wanafunzi wengine wa diploma ya ualimu kwa ngazi ya diploma ya primary, wao wako skuli leo. Chuo hichi ni chuo kimesajiliwa kama vyuo vingine vyovyote unavyovijua wewe, au yawezekana ni zaidi ya hivyo vyuo vingine unavyovijua, kwa sababu yawezekana kuna chuo unakijua lakini hakijasajiliwa.